Hakuna mtu aliyozaliwa kuja kuzura duniani. Amen. Hakuna mtu aliyozaliwa kuja kushangaa mataa hapa, hakuna. Kila moja kuna mission, kila moja kuna mission ambayo Mungu ameiweka ndani mwake. Sasa hiyo mission sasa huwa inakutana na upinzani wa kiroho. Lile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwako linakutana na upinzani wa kiroho. Shetani anashambulia ulichokibeba. Shetani hashambulii sura yako. Shetani hashambulii jinsi unavyoonekana. Shetani anashambulia lile jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwako, ambao hiyo ndio hatima ya wewe kuwepo hapa duniani. Amen. Kwa kila mmoja ana kusudi. Kwa kila wito una upinzani wake. Kila mmoja ana kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwake, na lile kusudi huwa linakutana na upinzani wa kutosha. Kwa hiyo kama wito wako ni mkubwa, vita yako itakuwa ni kubwa. Kuna mtu anaweza akajiuliza, mbona mimi jamani sina tatizo kabisa? Mimi mbona sipigani na watu? Kwa nini mimi hali yangu inakuwa hivi hivi? Mwingine anaweza akajiuliza, mbona tabu zimeandamana kwangu tu haziniachi? Mwingine anaweza akajiuliza, mbona mimi kila pakicha, yani pakiamka nashangaa tu hali, yani vita naona tu ni vita, naumwa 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 na kwa nini? Kwani mimi na tatizo gani jamani? Kumbe shetani anashambulia kile jambo, lile kusudi ambalo Mungu ameliweka wapi? Ndani mwako. Hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 16 na mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 16 na mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Na wako wengi wa nini? Wanipingao. Neno la Mungu lasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Yaani mimi nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Yaani sio mdogo, nimefunguliwa mlango nini? Mkubwa. Lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wafanyaje? Wanipingao. Umeona? Maana kila mmoja kuna kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani mwake. Kwa shetani anapigana na lile kusudi. Kwa hiyo unaweza ukawa una kweli kabisa mlango umefunguliwa, lakini wako wanaokupinga, wako wanaokuzuia usiingie, wako wanaokuzuia usiingie kwenye mlango wa mafanikio, wako wanaokuzuia usisonge mbele, wako ambao wanakuzuia usipige hatua. Ukisoma neno la Mungu utaona Musa, utamwona mtumishi wa Mungu Musa. Musa aliitwa na Mungu akaambiwa, Bwana Musa, nataka nikutume uende ukawatoe wana wa Israeli katika nchi ya nini? Ya utumwa. Lakini Musa akakutana na upinzani mkubwa kabisa kwa Farao. Akakutana nini? Na upinzani mkubwa kwa Farao. Farao wa leo ndiyo shetani sasa. Wanataka kutoka, wana wa Israeli wanataka kutoka, lakini Farao anasema nimeahirisha jamani, hapana, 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 nimeahirisha. Lakini Musa ametumwa kabisa, Bwana mimi nimekutuma Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli katika ile nchi ya utumwa. Lakini Musa kwenda tu akafika, jamani, haya naombeni mtoke. Kasome neno la Mungu utaona alikutana na upinzani wa kutosha. Kwa hiyo yupo Farao wa maisha yako. Mwambie mwenzako, yupo Farao wa maisha yako anayekuzuia kutoka. Umeona sasa eh? Ukisoma pia habari za Yesu Kristo, tunaona Yesu kuzaliwa kwake tu, alipotoka tu, hadi alivyoingia kwenye ulimwengu tu, akakutana na Herode. Akakutana na Herode, yani Herode akaanza kutafuta mekanizmu, njia za kumwangamiza Yesu Kristo. Umeona eh? Pia hata wewe yupo Herode wa maisha yako. Soma neno la Mungu vizuri. Kwenye Mathayo 2 mstari wa kwanza endelea sura ile, sura ya pili, sura ya tatu, kuna kuendelea, utaona Herode akaanza kufanya njia. Kuna watu walikufa, yani kuna Yesu alipozaliwa kwa sababu yake kuna watoto waliuliwa wengi. Angalia Musa alipozaliwa wakati wake kuna watoto pia walikufa wengi.
Tu Musa. Yaani imagine mtu anazaliwa, sheria inawekwa, yaani kazaliwa anakutana na sheria, watoto wote wa kiume wanatakiwa wafe. Na kuna watoto walikufa pale. Alikuwa anatafutwa Yesu Kristo. Hiyo yote alikuwa anatafutwa Yesu Kristo. Tumeona Musa tu ametumwa akawatoe wana wa Israeli. Tunajua kwa sababu ametumwa na Mungu pale, angetakiwa afike awaambie jamani, haya funga mabegi, haya tu nimetumwa, tuanze kuondoka. Lakini akakutana na upinzani wa kutosha. Hakuwachukua tu hivi hivi, akakutana na upinzani wa kutosha. Yesu Kristo kuzaliwa kwake tu, anazaliwa anakutana na Herode.